Ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Emmanuel Chazi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 20 Julai 2022 amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Mosi, amempandisha cheo kamishna wa polisi Camillus Mongoso Wambura aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai DCI kuwa inspekta jenerali na mkuu wa jeshi la polisi. Pili, amemteua aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Nyakoro Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Tatu, amempangia kituo balozi Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Na nne, amemteua Dr. Suleiman Haji Suleimani kuwa balozi. Dr. Suleiman ni afisa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Uteuzi huu umeanza tarehe 19 Julai 2022 na uapisho utafanyika leo tarehe 20 Julai 2022 saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amewateua wafuatao kushika nyadhifa mbalimbali kwenye jeshi la polisi. Mosi, amemteua kamishna wa polisi CP Liberati Sabas Materu kwa kamishna wa fedha na lojistiki. Anachukua nafasi ya CP Hamadi Hamisi Hamadi. Pia amemteua kamishna wa polisi CP Hamadi Hamisi Hamadi kwa kamishna wa polisi Zanzibar. Anachukua nafasi ya kamishna wa polisi Awadhi Juma Haji. Amemteua pia kamishna wa polisi CP Awadhi Juma Haji kwa mkurugenzi wa operesheni makao makuu. Na amempandisha cheo naibu kamishna wa polisi DCP Faustini Constantini Shilogile kuwa kamishna wa polisi jamii. Anachukua nafasi ya CP Musa Ali Musa ambaye atapangiwa majukumu mengine. Na amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhani Hamis Kingai na kumteua kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, akichukua nafasi ya Camillus Wambura. Zura Yunus ndiye mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, ndo ambaye ameweza kusaini taarifa hii na kuweza kuileta kwetu kama wanahabari. Hizi ni taarifa mbalimbali kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare Uhondo TV ili kupata taarifa mbalimbali kama ambavyo zinajiri.